Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe katika kipindi kizuri cha neno la Mungu, neno la uzima. Leo tunakwenda kujifunza somo zuri ambalo linasema, je, kusuka nywele ni dhambi? Watu wengi, kuna mafundisho mbalimbali leo yanasema kwamba kusuka ni dhambi. Hebu fuatilia somo hili ambalo wewe uweze kujua kwamba je, kusuka nywele ni dhambi? Hebu tusome katika kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 11 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tukianzia ule mstari wa tatu, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Unaweza kuona mahali hapa inasema kwamba kila mwanamke anaposali akiwa neno la Mungu nasema hivi, kila mwanamume bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa kichwa na akatwe nywele. Hapa tunataka kuonyesha hapa ule mstari wa sita anasema kwamba maana mwanamke asipofunikwa kichwa na akatwe nini? Nywele. Tunarudia tena, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kumbe unaweza kuona mahali hapa Mungu amemuumba mwanamke akampa nywele. Zile kazi ya nywele kwa mwanamke ni kufunika kile kichwa cha mwanamke. Kasa kazi ya zile nywele, ndio maana unaweza kuona neno la Mungu linavyosema kwamba mwanamke asipofunikwa kichwa maana yake na akatwe nywele. Kumbe kazi ya nywele kwa mwanamke zina kazi gani? Kwa ajili ya kufunika nini? Kichwa chake. Ndio maana wewe ambaye jifunze kuweza kuelewa kwamba unaweza kumuona mwanamke ana nywele ndefu, maana yake kazi ya zile nywele ni kufunika kichwa. Hebu piga hesabu, mwanamke akiwa amenyolewa anaonekanaje muonekano wake? Mwingine unaweza kukuta amenyolewa ana bonde katikati, kichwa chake kina limtalo katikati. Sasa au mwingine ana likisogo kubwa. Kwa hiyo ndio maana Mungu amempa mwanamke nywele, lengo kufunika kichwa. Kwa hiyo unaweza kuona kazi ya nywele kwa mwanamke. Alivyokuwa anasema kuzifunika, maana yake haina maana likitambaa, haina maana likitambaa. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kuona kwamba ukiwa kusuka maana yake ni dhambi. Swali, imeandikwa wapi kusuka ni dhambi? Tuendelee. Ukisoma ule mstari wa 15 neno la Mungu linasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Unaweza kuona, lakini mwanamke akiwa amefunikwa nywele zake, maana yake ni fahari. Kumbe nywele za mwanamke zimesimama badala ya mavazi. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo ujifunze uweze kuelewa. Sasa ukija ukasoma Biblia Petro wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, wakijipamba kwenu. Mstari wa 3 nasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Swali la kujiuliza wewe ambaye unanitazama, unanisikiliza hapa, neno la Mungu nasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali kuwe utu wa ndani. Kuwe utu wa ndani. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kuvalia mavazi, bali huo utu wa ndani. Sasa swali la kujiuliza hapa ni zuio? Hapa kuna katazo la kujipamba?
Maana yake watu walikuwa wanajipamba. Mungu anasema kwamba kujipamba kwenu kusio kwa nje. Kumbe watu walikuwa wanajipamba, hili sio katazo. Kwa hiyo watu pasipokuelewa wakajua kwamba hili ni katazo, kwamba tumezuiliwa kusuka. Jibu hapana. Mama yangu, kokote uliko ukiwa unanisikia, suka kwa raha zako. Kusuka sio dhambi. Dhambi haikai kwenye nywele, dhambi inakaa kwenye moyo. Biblia inasemaje? Ukisoma Biblia Marko sura ya 7 mstari wa 21, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uuaji, matukano, ugomvi, hila, kiburi, ufisadi, chuki. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani ya moyo, nayo yanamtia mtu unajisi. Kumbe uzambi, kumbe uchafu unakaa ndani ya moyo, haukai kwenye nywele. Ujifunze uweze kuelewa, kusuka nywele sio dhambi. Nini maana ya dhambi? Dhambi maana yake ni uasi. Swali, kama dhambi ni uasi, mimi naposuka nywele, mwanamke anaposuka nywele, swali, ameasi kwa neno gani? Ameasi kwa neno lipi? Maana yake kwamba ukisema kwamba kusuka nywele ni dhambi, kumbe hata kuvaa ni dhambi. Hata wewe baba yangu, wewe mama, wewe mtumishi wa Bwana, unayefundisha kwamba kusuka ni dhambi, naamini kabisa wewe ni mtumishi wa Bwana, ila kazi ya utumishi maana yake tupate maarifa. Mungu pia akusaidie upate maarifa, uwe na ufahamu sahihi wa kimungu, baba yako aliyekuweka kazini. Sasa ujifunze uweze kuelewa kwamba kusuka sio dhambi. Kama kusuka ni dhambi, basi hata kuvaa ni dhambi. Kwa nini kuvaa ni dhambi? Kwa mfano mwingine, kuna mtu mwingine hasuki nywele, lakini mavazi anayovaa ni ya gharama. Mavazi, viatu alivyovivaa, mavazi aliyovaa. Haya, achana basi na mwanamke, mwanaume, mavazi unaovaa. Kuna wengine kiatu tu kimebeba suti aliyevaa, maana yake ina 600,000, suti ya milioni, suti ya 300,000, yaani pesa ambazo watu wanahangaika, wengine wanahangaika chakula, wewe umeziweka kwenye mwili, unatembea nazo barabarani, ambayo hiyo nguo baadaye itachakaa, utaitupa, utaiweka kapuni. Sasa jifunze uweze kula. Kumbe hata kuvaa, kama kusuka ni dhambi, hata kuvaa ni dhambi. Wapi imeandikwa? Ngoja some Biblia. Neno la Mungu nasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwenu kusiwe kwa nje nje. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Swali hapa imesema na kuvalia mavazi. Swali, maana yake hili ni katazo. Kumbe hata ukisema kusuka ni dhambi, kwa andiko hili hili ambalo wewe unalitumia ukisema kusuka ni dhambi, kumbe na kuvaa na kwenyewe sasa itakuwa ni dhambi. Kwa maana yake kwa kifupi kwamba kusuka sio dhambi. Kwa nini kusuka sio dhambi? Kwa sababu dhambi haikai kwenye kusuka. Dhambi inakaa ndani ya moyo wa mtu. Uasi, tabia chafu zinakaa ndani, uongo, masengenyo, kiburi vinakaa ndani ya mtu, sio kwenye nywele. Mama yangu, suka kwa raha zako, suka misuko mbalimbali, twende kilioni, suka mabutu, suka. Baba, wewe ambaye unayejifunza kwamba kusuka ni dhambi, kuna mtu mwingine hasuki lakini ni muongo. Kuna mtu mwingine yeye anajifunga kitambaa lakini ni muongo wa kutupa. Kuna mtu mwingine yeye hasuki, anajifunga kitambaa lakini anadanganya watu mbalimbali, lakini anafanya vitu mbalimbali, vituko mbalimbali, kwa ana maasila, ana kiburi, ni msengenyaji, lakini anavaa kitambaa. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa kwamba kusuka ni dhambi. Kwa wewe unaliangalia eneo moja tu la kusuka, lakini huangalii moyo wako. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Karibu sana, endelea kujifunza neno la Mungu la kweli liwezalo kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa nini tumefundisha somo hili? Lengo uweze kutoka kwenye nila, kwenye kifungo, kwenye minyororo. Hiyo ni kamba, unatembea kwenye nila, unatembea kwenye kifungo kwa sababu umeambiwa kusuka ni dhambi. Umepoteza amani, umepoteza furaha. Kwa hiyo suka baba yangu, Mungu amekupa hizo nywele. Samani sio baba, mama. Mungu amekupa hizo nywele kwa ajili ya kujirinda, kujipamba, kwa Hiyo kujipamba sio dhambi, kuvalia dhahabu sio dhambi, hilo sio katazo. Maana yake watu walikuwa wanajipamba kwa nje, walisahau kujipamba ndani. Ndio maana akafundisha akasema, kusuka kusio kwa nje nje, bali huo utu wa ndani. Maana yake kumbe, wakati unajipamba nje, wakati unashughulika na nje, kumbuka na ndani pia unapaswa pawe pazuri ndani ya moyo wako, upapambe kwa kuingiza neno la Mungu ndani yako. Unapoliingiza neno la Mungu ndani yako, maana yake wewe unakuwa safi, unakuwa mweupe. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Tuko Arusha pale kwa Molombo, pia tuko Dar es Salaam pale Kifuru. Karibu sana, ni ukaribishe. Mungu akubariki na amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Sema amen.